Tunakushukuru adhuhuri ya leo. Mfalme ubarikiwe milele. Wewe ni Mungu, wewe unauabudiwa. Asante Bwana, unanena nasi kupitia kwa vinywa vya manabii. Yehova Mungu, ninakuomba Bwana ukazidi kuwatumia nabii wako Baba kwa sifa na utukufu wa jina lako. Wafunike kwa damu ya mwana-kondoo na kuwazunguka kwa ukuta wa moto. Baba, ninakushukuru kwa wakati umefika na umewadia, wakati ambao tunaenda kusikia neno lako takatifu. Ni kwa sababu ulisema kwamba mwanadamu hataishi mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu Baba. Hivyo basi, Mungu, adhuhuri ya leo tunanyenyekea miguuni pako Mungu, tukikushukuru kwa neno lako ambalo linakuja. Mwombea mtumishi wako Bwana, Mungu wa uzima, kamfiche chini ya damu ya mwana-kondoo, kamtumia kama chombo kanene nasi adhuhuri ya leo. Baba, simama mbele zetu, tusimuone ile tukaone utukufu wako Bwana. Tumia kama chombo kanene nasi, nasi tuko tayari kusikia kutoka kwako, nasi tuko tayari Bwana tukapokea kutoka kwako. Ee Mungu wa uzima, utukumbuke Baba, Bwana tunakutukuza. Nainuka kinyume na roho za kishetani, nguvu za kupinga neno lako, roho zinazoweza kusimama kinyume na neno hili, roho ziletazo uzito wakati wa neno, roho za kupinga neno zikashindwe milele katika jina la Yesu. Ninakushukuru na ninakutukuza na kuinua na kukuabudu. Wewe ni Mungu wa kipekee, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amen. Basi naomba zote tukasimame napoenda kumkaribisha mtume kwa ajili ya neno lake adhuhuri ya leo, naye Mungu wa mbinguni atukuzwe. Basi fungua mikono yako, fungua mikono yako tunapoenda kumkaribisha mtume. Urembeshe kwa maua ya kila aina, zunguka ukirembesha kwa rangi zote za kila aina, rangi za samawati, rangi za kijani kibichi, rangi za kahawia, rangi nyekundu, rangi nyeupe. Sema abarikiwe, ainuliwe, afanikiwe, atiwe nguvu tena. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Karibu mama, Mungu wa mbinguni atukuzwe. Amen.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day.
The Lion of Tusikie neno la Bwana. Biblia mkononi, kalamu yako na kitabu. Sikie vile Roho wa Bwana anataka kunena nasi siku ya leo. Amen. Ondoa mawazo yako sasa nyumbani, ondoa mawazo yako kwa unabii, ondoa mawazo yako nje. Acha mawazo yako sasa iwe focused na neno la Bwana. Inaweza kuwa haujabarikiwa kwa maabudu, kwa sifa, yaani wewe uko tu. Labda utabarikiwa kwa hii session ya mwisho ambayo ni ya neno la Bwana. Na nalibariki jina la Bwana kama ni mimi nimesimama hapa, kwa sababu Yesu yu hai. Aliyeniita ni mwaminifu. Amen. Na atakamilisha kazi njema aliyoianzisha ndani yangu. Haleluya. Nitazunguka duniani kote nikifungua, nikikomboa, nikiponya, nikiinua, nikibariki na nikiweka watu wa Mungu huru. Hii kazi hata sijafikisha kuta na nitaifanya tu. Amen. Adhuhuri ya leo Roho Mtakatifu wa Bwana kupitia neno lake anataka kunena nasi kuhusu the power to those who knows their God. The power to those who knows their God.
Nguvu kwa wale wanaomjua Mungu wao.
Arĩa mamenyanĩte na Mwathani wao marekaga maũndũ maingĩ nacio ciamanda mũrigo imarũmagĩrĩra tondũ Roho Mũtheru akoragwo igũrũ rĩao.
Othe na ũcamba.
Mũkĩra hinya, tukamũkĩra hinya, tukamũkĩra hinya, Roho ka igũrũ ritũ. Mũkĩra hinya, tukamũkĩra hinya, tukamũkĩra hinya, Roho ka igũrũ ritũ. Haleluya. Shetani wa kuniatakia keyboardist ashindwe.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus name. Hii ujumbe nitafikisha, shetani apende asipende. Kwa msaidizi nataka uwasomee mahali tumetoa hiyo theme, mahali tumetoa hiyo kichwa ya siku ya leo. Daniel chapter 11 and verse 32. Wale ambao wanamjua Mungu wao huwa wanapewa nguvu mpya, huwa wanafanya mambo ya kipekee, mambo ya kiajabu, mambo ambayo siyo ya kawaida. Miracles and wonders shall follow them. Daniel chapter 11 and verse 32 inasema nini?
Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kupendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao
Lakini watu wamjuao Mungu wao
watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Watakuwa hodari, lakini wale wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Mtu atakuwa anaangalia kamwili kako kadogo, tumasomo twako tudogo, lakini yale mambo ambayo imetendeka kupitia kwako ni mambo makuu, ni mambo ya kipekee, ni mambo ya kiajabu. Ni kwa sababu gani? Wewe unatambua,
Yes.
wewe ushatambua ile nguvu ya Mungu ambaye aliye ndani yako. But people that do know their God shall be strong and do exploits. Wonders and miracles shall follow them.
Amen.
Wale ambao wamejuana na Mungu wao wataishi milele kufuatwa Na maajabu na miujiza ndani ya maisha yako.
Yes.
Mtu atakuwa anaangalia na shida, na ni huyu amefanya hivi. Ni kwa sababu gani? Uko na nguvu za Bwana ndani yako. Amen.
Amen.
Na hiyo inamaanisha ya kwamba you have to dare the heavens. Amen. Lazima ujijaze, lazima ujiamini ya kwamba wewe uko na Mungu mkubwa ndani yako. Wewe uko na nguvu za Bwana ndani yako. Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko yeye aliye ndani ya maadui. Aliye ndani yako ako na nguvu za kipekee kuliko yeye aliye katika upande wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daring the heavens. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende tu katika hiyo kitabu cha Daniel, pastor nataka msomee Daniel chapter 6 and verse 16 to 22. Danieli 6:16 mpaka 22. Daniel chapter 6 and verse 16 to 22.
Inasema hivi, Danieli 6:16 mpaka 22. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "He Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "Ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu ametuma malaika wake, naye amewafunga makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii habari ya Danieli umeishi kuisoma na umeishi kusomewa, lakini adhuhuri ya leo Mungu ameweka ujumbe tofauti katika hiyo habari ya Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema ya kwamba tunaongelea kuhusu the power to those who knows their God. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu ambayo inakuanga ndani ya wale ambao wamejuana na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli watu waliona kana kwamba yeye ni wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani?
Amen.
Alitambua ya kwamba ile nguvu ambayo iko ndani yake ni ya nguvu ya Mungu aliye juu, nguvu ya Mungu asiyeshindwa, nguvu ya Mungu anayempenda, nguvu ya Mungu aliye juu.
Mhm. Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakamshika, wakamweka ndani ya tundu ya simba, wakafunga na mfalme akaweka muhuri.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile hawakujua ni ya kwamba Mungu wa Danieli ni yeye mwenye hiyo simba, ni yeye mwenye huyo Danieli, ni yeye mwenye uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Bwana akafanya jambo ambayo ilitingisha nchi mzima, ikaandikwa kwa maandiko, ndiposa tuweze kujifunza nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka siku ya leo, my sister, my brother, usiogope shetani, hata kama kutawaka moto, hata kama atakufuata madhabahu, hata kama watakuroga, hata kama kila kitu itaisha, hata Ayubu alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujijaze leo kuwa kama Danieli, ambia shetani hauniwezi, Mungu wangu ni mwenye nguvu zote na uwezo. Wakati Danieli alimtumainia Mungu, Mungu alimuokoa, akatuma malaika wake wakafunga hizo simba midomo. Bwana Yesu asifiwe, wakazifanya kama paka.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Five.
Zilikuwa zinampatia ulinzi usiku na hata mchana.
Ah.
Hivyo ndivyo Mungu atakufanya wakati utatambua ya kwamba wale ambao wako na Bwana wanakuanga na nguvu ya kiwazimu, wanakuanga na nguvu ya kipekee.
Ah. Ah. Yes.
Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Ah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kuokoka kwa Danieli haikuwa kitu ya kawaida. Nchi mzima ilikuwa imengoja isikie habari ya kwamba hata mifupa yake haijaonekana, lakini Mungu alihakikisha kwamba ametoka mzima mzima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah. Amen.
Hata wewe, haijalishi moto, haijalishi vita, haijalishi majaribio, haijalishi mashida, haijalishi milima, utatokea ukiwa mzima mzima.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Aliyeokoa Danieli atakuokoa hata wewe. Amen.
Amen.
Tambua leo the power ambayo iko ndani ya wale wanajuana na huyu. Sasa data itakuja yule ambaye hajuani na yeye. Amen. Aha. Mchungaji, tusomee Exodus, Kutoka. Chapter 14. Kutoka 14. Tusomee 10 to 13, 21 to 29. Exodus chapter 14, verse 10 to 13 and verse 21 to 29.
Inasema hivi 10 mpaka 13. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Maana hawa Misri mliowaona leo hamtaona tena milele. Mstari wa 21 mpaka 29.
21 to 29.
Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu kutokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika Zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika lile nguzo la moto na wingu na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbia mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi wao zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake. Bwana akawapukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Mstari wa 28. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao. Hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari. Hayo maji yalikuwa kwa ukuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu the abnormal parting of the big Red Sea. Yaani Musa alikuwa tu mzee wa kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akataka kumtumia ndiposa aende amuokolee watu wake, ni kwa sababu siku zao za kuokolewa zilikuwa zimefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu kulingana na mwanadamu wa kawaida, ukiangalia Musa, ukiona tu ni kamzee tu kuna ile na hiyo kijiti ya kulisha kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu yeye alikuwa mchungaji tu wa kondoo wa kawaida.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wakati Mungu alimtuma kwa Farao, Farao alimwangalia akamdharau, akashindwa sasa huyu, okay, umekujia hawa mamilioni na mamilioni ya watu, hauna farasi, hauna jeshi, hauna maaskari, hauna hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kundi kubwa hivi. Yaani Musa ndio anatuambia hatutaiona tena. Ni nini uko nayo wewe sasa? Hauna hata kisu, hauna hata bunduki, hauna anything. Unatuambia hii jeshi na imekuja na silaha ya kwamba hatutawaona tena. Bwana akaambia Musa, hiyo kijiti umeshika na mkono wako ielekeze katika hiyo bahari. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanajuana na Mungu wao, ishara na miujiza itafuatana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hiyo mti peke yake, kimuti ya kimararao tu, hiyo nayo bahari ilitii. Bwana Yesu asifiwe. Bahari ikatii sauti ya Bwana kupitia hiyo kijiti peke yake, muujiza ikatendeka, bahari ikagawanyika na katikati, maji ikasimama kama ukuta upande wa kulia na upande wa kushoto, bahari ikakauka. Watu wa Mungu wakatembea majestically, wakiwa wamewekea security upande wa kulia na upande wa kushoto. Bwana anatafuta leo yule ambaye ako na imani ya kiwazimu. Bwana Yesu asifiwe, ambaye hataogopa Farao. Maadui zako wamekuja wakiwa jeshi, wamekuja wakiwa legion, wamekuja wakiwa mamilioni, wamekukimbiza, wanasema hautaenda mbali, wanasema hautazaa, wanasema hautaoleka. Nataka ujijaze leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bahari ya mto inapasuka leo. Bwana Yesu asifiwe. Na utapita katikati ya moto, utapita katikati ya hiyo maji mengi, utapita katikati ya hiyo mashida, na utatoka ile ng'ambo ingine ukiwa na ushindi, utatokelezea ukiwa mzima mzima. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hakuna mahali neno imesema ya kwamba kuna ambao walidrown, kuna ambao walianguka. Hakuna. Mungu alitengeneza njia upande wa kulia, upande wa kushoto, maji ikasimama, wakapita, wakafika wakiwa wazima.
Yes.
Bwana ameniambia nikwambie, haijalishi hiyo jeshi iko nyuma yako, haijalishi hao maadui wamepanga nini, haijalishi silaha za vita ambazo wako nazo, nataka utambue leo ya kwamba ile nguvu ambayo iko ndani yako itafanya upae, itafanya upite, itafanya ushinde, itafanya uinuke.
Hallelujah.
Wataangaliana waulize ulipita wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama mwanadamu wa kawaida, nataka uangalie the look ambayo ilikuwa kwa Farao. Yaani alikuwa amecheka tu, autu kumbe hata tukuwa tumeenda mbali. Amen. Akaambia hata acheni kukimbia sana, hawakuwa wameenda mbali. Si unaona pale wamefungiwa, hawezi rudi nyuma, hawezi pita, ni kwa sababu hili sio. Bwana Yesu asifiwe. Farao aliwaona, akaona nyama ambayo ni ready. Bwana Yesu asifiwe. Akaona mawindo ambayo ni ya rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akiwa mbinguni akaachilia nguvu zake ndani ya mtumishi wake Musa. Bwana Yesu asifiwe. Aibu ikaondoka, vita ikapiganwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno limesema wakati njia ilitengenezwa, wote walipita na maadui wakawafuata, vita ikaendelea. Malaika aliyekuwa mbele akarudi nyuma yao, akaweka kiwewe, akaweka wasiwasi katika farasi, katika wapanda farasi, kwa jeshi yote ya Farao, nayo magari ikakwama. Bwana Yesu asifiwe. Magari ambayo walikuwa wamejilinga nayo, Mungu akaikwamisha, ilitengenezwa, walienda nayo ikiwa katika mwendo wa kujikokota, lakini wana wa Mungu walipita majestically bila kukimbizwa, bila kuhangaishwa, bila kuuawa, bila kusumbuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameniambia nikwambie, hata wewe utapita. Inaonekana ni bahari kubwa, inaonekana hiyo vita ni kubwa, inaonekana hiyo mlima hauwezani, lakini utapita katikati ya hiyo milima, katikati ya hiyo ziwa, katikati ya hiyo vita, utatokelezea upande mwingine ukiwa mzima mzima, utatokea na ushindi. Aliyepigania wana wa Israeli yuko hapa leo. Piga Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Amen.
Amen.
And they shall do exploits, miracles and wonders.
Shall follow them.
Amen.
Hata leo I think watu walijaribu sana kupreserve hiyo mti ya Musa kwa sababu haikuwa inaeleweka ni mti aina gani, lakini ni Mungu tu alitaka kutumia hiyo ajitukuze, akwambie ya kwamba, akuhakikishie ya kwamba farasi inaweza andaliwa kwa ajili ya siku ya vita.
Yes.
Amen. Lakini ushindi inatokana kwa Bwana. Amen. Aliyepea wana wa Israeli ushindi, hata yeye atakupatia ushindi ndani ya hiyo maisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Utagawanisha bahari ya kwenu, utabaki wakiulizana na huyu ni nani? Amen. Utagawanisha hiyo bahari, utaokolea hiyo familia wote mpaka extended families. Amen. Watapita katika hiyo nchi kavu. Mungu alikuita na akakutuma uwe mwokozi kama Musa, utanasua hiyo familia.
What?
Hivyo tu venye unaweza kuwa hauna masomo, hauna pesa wewe, status yako hata haiwezi angalika mara mbili, lakini hivyo hivyo tu venye uko ndivyo Mungu atakutumia.
Yes. Amen.
Utatembelea katika miujiza na ishara, watu watakuja kumtafuta huyu Mungu wako.
Yes. Amen.
Dakika ya mwisho Farao alisema, the God of Moses is God. Hivyo ndivyo maadui wako watashuhudia ya kwamba Mungu wako ndiye Mungu.
Yes. Hallelujah.
Walipunga usiende, lakini watapata ilivunjika na ushaenda.
Yes.
Walikulaani usiendelee, lakini watashangaa ulibarikiwa na hiyo laana ikavunjika.
Yes. Amen.
Waliweka vizuizi, lakini watashangaa ya kwamba vizuizi viliondoka na ushapita katika destiny yako ukiwa mtu ambaye anaitwa mbarikiwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu wa Musa yuko pamoja nasi. Amen. Tusomee katika kitabu cha First Kings, Wafalme wa Kwanza. First Kings chapter 18 verse 23 na 24 and 30 to 38. First Kings chapter 18 verse 23 to 24 and verse 30 to 38.
Inasema hivi 23 and 24. Wafalme wa Kwanza 18. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatakate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Na watu wote wakajibu akasema, maneno haya ni mazuri. 30 mpaka 38. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjwa. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila ya wana wa Yakobo, aliyejiliwa kwa neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu, Katika Israeli, na kwa kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Haleluya. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, sema
Ijulikane kwamba
Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. That people that do know their God shall be strong and do exploits.
watu wanaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu, watafanya maajabu,
Miracles and wonders shall follow them.
miujiza, maajabu zitawafuata.
Huyu naye ni Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Eliya ako katika hatari. Jezebeli na hakuwa anatafuta vile ambavyo watamuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Eliya akatambua ya kwamba nguvu ya Bwana iliyo ndani yake, hata kama Jezebeli atakuja mamilioni na mamilioni ya manabii wake wa uongo, hata kama atakuja na jeshi kiasi gani, Eliya alijijaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikwambia hii ni nguvu ya kujijaza ya kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Eliya hakuogopa
Amen.
Amen. Imani ambayo haina uoga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu apelekanangi na waoga, anatafuta wajasiri ambao watamtumikia, ambao watamwamini vile Danieli alivyomwamini naye akaokoka, vile Musa alivyomwamini naye akashinda, vile Elia alivyomwamini naye akapokea ushindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ondoa hiyo uoga ambao shetani ameweka ndani yako.
Amen.
Haukuangi peke yako wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko na backup ya malaika wa mbinguni, uko na backup ya jeshi ya mbinguni, wewe hauwezi shindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya mahana mwanani wao haya matio watoletake haya mahana mwanani wao haya matio watoletake. Ambia shetani kutoka leo, hata unifuate, hata unitafute, hata ufanye nini, hata unipeleleze, hauniwezi kamwe. Niko na backup ya mbinguni, niko na malaika wa kutosha, niko na nguvu ya Mungu aliye juu. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, nitapita, nitabarikiwa, nitapaa, nitaweza kwa jina la Yesu Kristo. Wapi makofi mazuri kwa Yesu?
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Haleluya. Hey. Nitapata wapi muda na wakati nikwambia kuhusu Samsoni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko katika kitabu cha Judges, siwasomee hii moja tu ndio tumalize. Soma Judges 16, Waamuzi 16, 19 to 22. Waamuzi, Judges 16, 19 to 22.
Waamuzi 16 mstari wa 19 mpaka 22. Naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamuita mtu akavinyoa vile vishuki saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kwamba Mungu amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakamteremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
Hey. Hallelujah. Hivyo sasa ndio nataka kufikisha hapo. Ati na hizo nywele zake zikaanza kumea tena baada ya kunyolewa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye ni shujaa ambaye alikuwa anaitwa Samsoni mtakatifu.
Amen. Hallelujah.
Wacha nikwambie, anaangukanga mara saba akiinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani anakutafutaka kabisa, ndio akuangushe, ndio akuweze, ndio akushinde.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samsoni alianguka ndio, lakini alikataa kukaa hapo chini penye alianguka.
Amen.
Alishindwa siku moja ndio, lakini alikataa kushindwa milele. Bwana Yesu
Ah.
Amen.
Amen.
Siwende utusomee hii. First Samuel chapter 17. First Samuel chapter 17. Usome verse 4 and verse 40 to 49. First Samuel chapter 17. Ujisomee verse 4, then verse 40 to 49. Hii ni habari ya Daudi defeating the most dangerous warrior fighter with a mere sling. Amen.
Amen.
Hiyo silikuwa aki, silikuwa wazimu ya Daudi. Situite tu wazimu. Amen.
Amen.
Yaani imagine hata ni kijana, hata akajui vita. Sauli anajaribu kumvalisha mavazi mapya, wewe. Siwezi enda na hii. Wacha niende na nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sauli aliangalia hata katoto, akachanganyikiwa, mpaka akauliza, we, haka kijana ni kanani? Bwana Yesu asifiwe. Daudi alijijaza, akasema, wewe Goliathi, wewe hautaaibisha watu wa Mungu tena, hautatupiga tena. Umeaibisha Mungu, umetukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ati wakati kalitokelezea, naye Goliathi akatokelezea. Goliathi alikaangalia, akakadharau na akasema kwa jina ya miungu ya Filisti. Lakini naye Daudi akakumbuka ya kwamba ile backup ambayo ako nayo ni ya jeshi ya malaika wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuhitaji silaha, hakuhitaji upanga, hakuhitaji bunduki, hakuhitaji marisasi, hakuhitaji backup ya wenzake, alihitaji nguvu za Bwana peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kalijijaza, kakaingia katika hiyo uwanja ya vita. Bwana asifiwe. Kakachukua kamawe kamoja, kakaweka katika kobeo yake. Bwana asifiwe. Sasa hiyo Goliathi anakuja tu, anakuja tu, anakuja tu. Maandiko inasema Goliathi alikuwa shujaa wa vita na alikuwa amepigana miaka mingi, lakini Daudi hajawahi pigana yeyote vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi alitambua ya kwamba nguvu ya Mungu mshindi ndio ilikuwa inafanya kazi ndani yake, akajijaza. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua jiwe, akazungusha kobeo, akasema kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yule Goliathi ambaye alikuwa shujaa akawekwa chini kupitia kajiwe kamoja peke yake. Nilianzia kwa kukwambia wale ambao wanajuana na Mungu wao watatenda ishara na miujiza itawafuata maishani mwao milele. They shall do exploits. Bwana Yesu asifiwe. Miracles and wonders shall follow them. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia jiwe moja peke yake, hiyo Goliathi ikawekwa chini. Amen. Aliyetetea Daudi atakutetea leo. Haijalishi hiyo Goliathi ambayo imesimama inasema hautapita, hautaweza wewe, hautashinda wewe, hautajenga hiyo kanisa wewe, hautahubiri wewe, wewe hautazaa. Nataka ujijaze leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatafuta wale watajijaza kiwazimu. Bwana asifiwe. Tunaweka jiwe katika kobeo, tunaizungusha, tunaizungusha, tunaizungusha na tunaiachilia kwa maadui zetu washindwe milele kwa jina la Yesu Kristo. Aliyepigania Daudi atakutetea leo. Pigia Yesu makofi.
Apige makofi.
Amen. Ati unaogopa mtu ati yeye ndiye the most dangerous witch wa kijiji yako. Ati huyo unasikia huyo ni moto. Moto gani? Wewe ndiye uko na moto kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka leo ukishindwa na shetani usikuone kwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Natafuta watu ambao watakuwa simba kama mama yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia shetani hauniwezi. Uliniweka chini sana ndio, lakini leo where is your power? Bwana Yesu asifiwe. Unajijaza, unamwambia shetani, hautanishinda, hautaniweza, utaishi milele chini ya miguu Kulikuwa na vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Daniel 3:16 to kuendelea. Amen. Wakatishiwa, wakaambiwa ni mpaka muinamie hii mchongo ambao tumeweka hapa. Huyu ndiye Mungu wa hii nchi. Amen. Hao vijana wakajijaza, wakaambia mfalme, by the way, tunakuheshimu sana, lakini hatukuogopi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uambie shetani, sikuogopi leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kutoka hautanitishia tena. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ati mfalme akaagiza moto iwekwe makali mara saba kuliko venye ilikuwa inawaka. Akatafuta wenye nguvu. Ndivyo shetani akatafuta wale vijana wenye nguvu wafunge Shadrach, Meshach na Abednego.
Kwa jina la Yesu.
Vijana wangu wakachukuliwa wakiwa wazima wazima,
Amen.
wakiwa na kazi zao, wakiwa na kila kitu yao, wakiwa tu smart. Ile shida ilikuwa ni walikuwa wamefungwa. Mtu amefungwa anaweza tembea, so ilibidi wainuliwe, wakarushwa wapi? Kwa moto. Na umati wa watu maadui imezunguka huko, wajiangalilie hii mama, waone hao vijana wakiungua, waone hao vijana wakiaibika. Lakini kwa nini hao vijana walijijaza? Ni kwa sababu walitambua ile nguvu ambayo imewapea backup ni ya Mungu asiyeshindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana wangu wakajijaza, wakarushwa kwa moto ndio, lakini nguvu ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika wote jeshi ikashuka ndani ya hiyo moto.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Kunaye mtu mahali hapa ambao shetani hawezi chezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaonaga tu, anakuonaga tu, hawezi kukaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moto waka ikawaka ikawaka, vijana wakawekwa ndani, mbingu ikafunguka, malaika wakashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Huyo huyo mfalme akaanza wasiwasi, mwenye alikuwa amenijaza, mtatambua leo ya kwamba Mungu wangu ndiye Mungu, mtainamia hii mchongo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
All of a sudden, all the table turned.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyekuwa amejijaza akaanza wasiwasi, ukiachilia miguu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Aibu ikampata. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, yes.
Walifikiria ya kwamba wameweza sana, lakini Mungu akatuma mtu wanne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo bwana akasema, we, tuliweka watu wangapi? Ama ni mimi sioni. Tuliweka wangapi? Alikuweka watatu. Na huyu wanne ama ni mimi sioni. We, huyu wanne ni nani? Na anakaa ni kama Mungu, sijui mwana wa miungu. Hata hajui ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno limesema Mungu akatuma malaika wake wakasimama katikati ya hawa vijana na katikati ya makali ya moto,
Yes.
wakaweka witness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wa vijana wangu wakazungukwa na unyevunyevu. Bwana Yesu asifiwe. So hakuna vile moto ingegusa mavazi yao.
Amen.
Amen. Na tumeke tuwaza hiyo minyororo hiyo kama walikuwa wamefungwa nazo zikakatika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kutembea tembea wakimwabudu Bwana, wakimwambia unaweza.
Oh. Amen.
Hiyo ndiyo ile wimbo ambao utaimba siku ya leo, ile wimbo ambayo iliimbwa na Shadraka, Meshaki na Abednego.
Yes.
Bwana ameniambia nikwambie, haijalishi wamekufunga na pingu, wamekufunga kwa maneno, wamekufunga kwa Biblia, wamekufunga kwa laana, inavunjika leo, inafunguka leo, unawekwa huru. Bwana anatuma mtu wanne katikati ya mashida, katikati ya vita, katikati ya milima, katikati ya mishale, katikati ya marisasi, anatuma mtu wanne, utatokelezea ukiwa mzima mzima. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Aliyepigania hao vijana atakupigania leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana akaniambia nikwambie ile look ambayo wale watu ambao hutembea na Bwana, nimesema ishara na miujiza huwafuata. So hawa watu Wengine ambao wanakuanga kando wanakuangalia sasa vile Farao angalia Musa akashindwa, yani we najua aliuliza how what I think alikuwa anaona macho aone kama anaona vizuri, hadi ikigawanyika na katikati. Hivyo ndivyo maadui zako watakuangalia ukipaa, watakuangalia ukiinuka, watakuangalia ukibarikiwa, watakuangalia ukipanukiwa na mipaka.
Yes. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wataulizana imeendaje, kumekuwaje, kwani inawezekana?
Yes.
Bwana asifiwe. Na wewe fungua sauti yako, utoe ushuhuda, uambie ni Mungu mwenye nguvu zote na uwezo, alinishika na nguvu za mkono, ameniokoa, amenitetea, ameniwezesha, amenisaidia, yuko pamoja nami, mimi siwezi shindwa.
Amen. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wapi makofi mazuri, makofi mazuri kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nikuonyeshe venye. Hebu mtu anipatie hiyo shuka ya Ashari, shuka. Nipe shuka moja ya Ashari pekee, unaniangalia aje. Patie hiyo shuka. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapo. Wacha nikuonyeshe venye maadui zako watakuangalia ukashinda. Simama hapa. Si upigie huyu malaika makofi mazuri wewe. Wacha nikuonyeshe. Mimi si actor, lakini wacha nikuonyeshe vile Mungu ananiambia nikuonyeshe. Sijiandae kwa kucheka na kwa kumshukuru Mungu. Sijiandae. Siache nikuonyeshe venye Mungu ananiambia. Msimunipee msaada wewe. Hii siwezi enda nayo. Apostle leo. Apostle. Leo. Wewe si mfunge hapa vizuri. Usaite na hapa sitaki nianguke. Usaite hapo. Yaani sogea nduke. Sisi ukuje na kuna kitu nataka kuonyesha hawa. Ole hapo sawa. Rugua. Ndivyo. Gogo ndiye. Ndivyo sasa. Wewe enda slippers. Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu dada anaingia hapa. Anaitwa Hana wa Elkana.
Amen.
Anaitwa nani?
Hana.
Ameishi miaka na miaka bila mtoto. Akatambua nguvu ya Bwana iliyo ndani yake.
Mm-hmm.
Yes.
Akatafuta Bwana kwa kunyenyekea, kwa kufunga na kuomba.
Hallelujah.
Backup ya mbinguni ikampatia backup.
Yes.
Amebeba sasa.
Hallelujah.
Unajua anaenda wapi? Kwa kliniki.
Mm.
Amepata laini imejaa. Wamama wamejaa. Hawa mama wote wanamjua. Wanamtambua kama yule mama ambaye aliishi kuwa tasa. Wanamtambua kama yule mama ambaye aliishi kutekelewa na Penina. Walikuwa wamempatia majina ya kiaibu, ya kimadharau, ya kumkejeli. Walikuwa wanamuita tasa. Ameingia kwa laini ya kliniki. Hospitali ilisimama. Macho yote kwa Hana wa Elkana. Anaulizwa, uliendaje? Uko sure ni mtoto ama ni manguo? Hana anatembea tu, anatembea tu, anatembea tu. Kwa barabara watu wanamwangalia.
Mm-hmm.
Hawaamini huyu ni Hana ambaye walimjua.
Yes.
Hivi ndivyo Mungu anaenda kukutendea siku ya leo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo Mungu anaenda kukutendea. Hawa adui zako hawataamini ile mambo itakutendekea. Hawataamini ile miujiza itakufuata. Hawataamini ukinyonyesha wewe. Hawataamini ukioleka.
Amen.
Wale ambao wanajuana na Mungu wao watatenda ishara na miujiza itawafuata leo.
Hallelujah. Yes.
Swali ni unajuana na huyu Yesu? Simama na miguu yako,
Hallelujah.
atakuchekesha vile alivyochekesha Hana,
Yes.
atakunasua leo vile alivyonasua Danieli, atakutetea leo vile alivyotetea Shadrach, Meshach na Abednego.
Hallelujah. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utaimba wimbo mpya, watashuhudia ya kwamba Mungu wako ndiye Mungu.
Yes.
Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu. Adui zangu wote watashangaa, adui zangu wote watashangaa, adui zangu watasema nimeinuliwa, watasema nimeinuliwa, watasema Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu. Nitaenda ng'ambo washangae, nitaenda ng'ambo washangae, nitaenda, nitaoleka wote washangae, nitaoleka wote washangae, nitaendesha gari washangae, nitaendesha gari washangae, nitaendesha. Watasema nimebarikiwa, watasema nimebarikiwa, watasema Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu. Watasema nimebarikiwa, watasema nimebarikiwa, watasema nitahubiri wote washangae, nitahubiri, watasema nimeinuliwa, watasema nimeinuliwa, watasema. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Piga mikono kwa Yesu. Hiyo yote ni yangu leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi yangu iko na je wewe? Bwana asifiwe.
Amen.
Eh? Haleluya.
Amen.
Tutahubiri wapendwa wasipe.
Asipende.
Tutaendesha magari wapendwa wasipe.
Asipende.
Tutabarikiwa wapendwa wasipe.
Asipende.
Lakini wao tu ndio watakuwa wa kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio watakuwa wa kwanza kusema umebarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tujiandae kwa ajili ya matoleo.